MCL Digital.
Kwenda katikati ya mji. Naona ni kama vile katika hatua hii inaelekea kukamilika. Hebu tuwasikilize sasa wataalamu wanasemaje.
After 3 months, the beams will be finished.
Interchange itakamilika. Sehemu hii tulipo imekwisha kamilika hapa. Mabasi ya mwendo kasi yanaweza kupita eneo hili, yanatumia hapa. Yakifika pale mbele yana separate, yale yanayokwenda upande wa huku yanakwenda, yale yanakuja upande wa huku yanakuja. Lakini BRT na magari ya kawaida yatakuwa yanapita hapa juu, yanatoka Morogoro kwenda mjini, na yale yanayotoka Ubungo kwenda kulia yenyewe yatapita ile level ya chini. Kama unavyofahamu hii interchange ina level 3. Sasa level ya chini kwa chini kabisa ndio yatakuwa yale yanayokwenda kulia. Gari yoyote inaenda kulia ikifika hapa lazima iende lane ya chini. Ile inayoenda mjini ndio itapita hapa. Vinginevyo kama unataka kwenda mjini lakini umepita kwa chini utapotea, utaenda kutokezea Buguruni. Wale wanaotoka Sam Nujoma wanakwenda Mandela, hao ndio watapita hii hapa ya juu, ambayo hii hapa zimebaki spani 13 ili tuweke kabisa iwe nayo kama hii, na kazi hii itaisha hii hapa tulipo hapa. Sasa inaweza kupita, isipokuwa magari haya mix sio hapa mpaka mwisho itafika, isipokuwa upande huu kuna upande huko ni magari ya kawaida yale ambayo sio BRT, yanakwenda Kimara yanakaa upande ule, yanakwenda mjini yanakaa upande ule, magari yale ya kawaida ambayo sio BRT. Sasa hivi kwa yote ni kama pasenti 70, 70%, 70. Hamna yapite hapa kwenye hii, hiyo yako pembeni yasipite. Yapite hapa kwenye lane hii ya BRT, kwa sababu huko kuna expansion joint, unaona machuma hayo tumeweka wasije wakakata. Na ni 70% kwa sababu upande ule kuna modo pale tutakuwa upande ule mpaka karibu na connect barabara ya kuja mpaka stendi ya zamani.
Kwa hiyo hapa mambo ya kutumia taa hayapo tena.
Taa chini kabisa kule, yale magari yanayokwenda kulia au kushoto na yatapishana kwa dakika 3. Lakini vizuri ungeona ile modo pale, utakuwa umeona big picture ya nani yote.
Naam, sasa Mheshimiwa Rais anakwenda kuangalia mchoro unaoonyesha ni namna gani daraja hili ama barabara hizi za juu katika eneo hili la Ubungo, makutano ya barabara za Morogoro, Sam Nujoma na Mandela, yatakuwa yanapishana ama namna ambavyo itakuwa. Kwa hivyo mtazamaji unaweza ukajionea mwenyewe sasa, unaweza ukajionea mwenyewe namna barabara hizi za juu katika eneo la Ubungo zitakavyokuwa. Hebu tusikize maelekezo ya Mhandisi Mfugale.
Ili upate picha kamili ambayo sasa hivi tuko hapa chini hapa. Kwa hiyo barabara niliyosema inatoka huku Mandela, ukitaka kuja stendi ya zamani unakwenda ambako unafika karibu na TCRA pale stendi ya zamani iko sehemu hizi huku, unaingia unakuja mpaka hapa mpaka unapata hii stendi. Hapa tunajenga depot kwa ajili ya magari ya BRT ambayo sasa huku nimesikia watu wa manispaa au city sijui wanatengeneza business park hapa. Kwa hiyo uwanja huu wote uliokuwa kwa ajili ya stendi ya zamani umepata matumizi mawili. Moja ni hili la depot ya mabasi na namna hiyo. Lakini kutoka hapa unaweza kuja connect na Morogoro Road. Kwa hiyo unaweza kuzunguka huku ukaja connect Morogoro Road ukaenda zako Morogoro au mjini. Sasa hiyo 70% ni kwa sababu hii hapa bado Hii hapa ni kama kilomita 1 mpaka hapa.
Kosti yote mpaka itakapokamilika ni kiasi gani?
Bilioni 229.
Bilioni 229.
Naam, Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli ameshajionea mchoro wa barabara za juu zinazokatiza ama zinazopishana katika eneo hili la Ubungo, makutano ya barabara ya Morogoro, Sam Nujoma na Mandela, ambapo ameeleza kazi ya ujenzi mpaka sasa imefikia 70% na mradi huu mkubwa kupata kutokea katika nchi yetu hii ya Tanzania utajengwa kwa gharama ya shilingi bilioni 209, shilingi bilioni 209. Litakuwa ni moja ya mradi mikubwa ambayo imetekelezwa katika nchi yetu hii ya Tanzania, na ukiwa ni moja ya mikakati ya kukabiliana na tatizo la msongamano wa magari katika jiji la Dar es Salaam ambao unatajwa kusababisha hasara ya mabilioni ya fedha kutokana na watu kupoteza muda mwingi wakiwa barabarani. Lakini pamoja na hayo yote, kuzorota kwa huduma za kijamii, kwa sababu mtu unayekwenda hospitali unatokea Kimara unakwenda hospitali ya Muhimbili, inakulazimu kutumia muda mwingi, wakati kumbe likishajengwa hili daraja huwezi kupoteza muda mwingi kwenye foleni.
MCL Digital.